Karibu sana Nairobi, Dan Alwar, na tumefurahia sana umeweza kukuwa ukifika safe. Na siku ya leo tuko na maswali za moto, na swali ya kwanza ni kwamba tumekuwa tukikuona na mfanyabiashara mkubwa pale Mombasa ambaye anajulikana kama Abu Joho, na umekuwa ukimpost sehemu nyingi sana na umekuwa ukijishirikisha na yeye. Kwanza tunataka tukujua mahusiano yake na wewe ni gani?
Yeah, asante sana. Thank you for this opportunity by the way. Nimefika Nairobi salama, nashukuru sana na nyinyi pia watu wa media mmenikaribisha. Najua ilikuwa mmenimiss bana.
Sana, sana, sana.
Sasa swali nzuri, najua wajua watu wengi sana wameni inbox nikiwa Mombasa, vipi tuunganishe na bosi wako tu, vipi tunaweza kutana, mpaka watu wakubwa sana wanani inbox, vipi wewe unakutana vipi na mtu mkubwa kama yule? So nataka nikuelezea tu kwa kifupi. Mimi wajua nilikuanga Jacaranda, wewe mwenyewe unajua, ushanioji sana.
Kabisa.
Na venye nilikuwa Jacaranda tulipiga siasa kwa muda. Hata wakati Baba Raila Odinga anaenda kuwania kiti ya AU, wakati alikuwa anaacha chama, mimi ndo nilikuwa frontline kupigania Ali Hassan Joho apewe kiti hiyo chairman ya party leader wakati baba anaenda AU. So hivyo hivyo tukapiga siasa na siasa mpaka siasa ikaisha, kukaja maandamano. Mi mwenyewe wewe uliniona katika maandamano Na uliniona nikiingia parliament.
Kabisa, nimekuona. Kabisa.
Nilikuwa amongst wale watu waliingia parliament, sisi vijana wa Jacaranda. So hivyo hivyo ile broad based government ikaingia, watu wakashikana. Sasa ikawa vijana wa Jacaranda wanapangwa kazi. Unfortunately nikawa nimewekwa kando. Na kuna pesa ilikuwa tunaekewa monthly, ile pesa ilikuja ikakatika.
Ilikuwa inatoka upande ya gani?
Ilikuwa inatoka upande wa Azimio. Yeah. So ilivyokatika ikawa sasa tumekaa chini, bana, si serikali hii bana, na si ilikuwa tunapigania serikali. Twendeni bana tuombe kazi.
Kazi.
Tukaenda tukaomba kazi. So mzee Raila Amolo Odinga akakubali kutuandika kazi. Akatumana ule president wetu wa bunge atumane list ya wale watu ambao wapewe kazi. Mimi nikawekwa kando. Naweza sema ni kubaguliwa, nikaambiwa nifuate Ali Hassan Joho. Hii list ya hapa ni ya watu wa Nairobi na watu wa Kisumu. Wewe kwa vile unatoka Mombasa, tafuta Ali Hassan Joho.
Na ilikuwa ni sababu gani? Manake wewe umekuwa ni mtu wa Nairobi na ni mtu wa Mombasa, umerepresent Joho sana sana na Abu Joho zaidi na zaidi. Ilikuwa ni sababu gani waliweza kukutenga?
Ni kwa sababu wajua kuna wakati kulikuwa na shida pale Jacaranda. Wakati mimi nilileta vuguvugu ya kutetea Ali Hassan Joho apewe ile party leader, kunao marafiki zake Joho ambao wako na yeye pale pale ODM. Walipoona ile vuguvugu imeshika Kenya mzima, wakaleta shida sana. Hata walinitumia goons hapa. Hii mall iko hapa, kuna mall hapa Greenspan Mall.
Greenspan.
Nilitumiwa goons hapo. Nilipigwa bro.
Pole.
Nilipigwa sana. Nikaambiwa eti waliniambia hii mambo ya Joho usilete hapa Nairobi. Mambo ya Joho Mombasa. Na nikija baadaye kuangalia nani alituma hawa watu, napata ni wale wale watu ambao wako na Joho ndani ya ODM. Na nawataja sababu mimi siogopi mtu. Huyu Opiyo Wandayi na Oparanya ndio watu ambao walinitumia mimi goons kuja kuniattack. Nikalazwa wiki 2 siamki. Waelewa bro? Sasa sababu hao pia wakaanzisha vuguvugu yao hapo hapo, pia wapewe nini hapo hapo Jacaranda, pia wapewe party leadership. Sasa but instead of sending goons to me, mimi kupigwa, eh? Si ungeanzisha tu vuguvugu.
Ama vipi? Si angeanzisha tu a parallel vuguvugu. Huyu aachane na mimi mwenye na support Joe niendelee na Joe, wenye wana support Oparanya waendelee na Oparanya, wenye wana support Opiyo Wandayi wa support Opiyo Wandayi. Haya. Sasa ikawa ile ya Joe ndo imeshika mpaka Raila Odinga mwenyewe mzee akapiga simu pale Jacaranda. Ambia huyo kijana hiyo mambo hawachane nayo.
Atulie.
Itaniletea shida na watu wangu. Awache hiyo maneno hapo Jacaranda. Nikaekwa na komiti ya Jacaranda. Hii mzee amepiga simu, achana na hii mambo. Nikapigiwa mpaka na mtu wa mzee wa karibu sana. Akaniambia Dan, achana na hiyo mambo. Lakini mimi nikasema hapana, kama hii msumari imedunga sehemu yake, wacha niendelee
Uendelee.
nayo. Wanaelewa? Mi nikaendelea na ile mpaka kina Omosh nao wakanisupport, kina Nuru Okanga wakanisupport, vugu vugu likashika, mambo ikawaka moto. Sasa wakati watu wanaandikwa kazi, Rigathi Gachagua alikuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Alienda Mombasa. Kulikuwa na mafuriko Mombasa. Wakati kulikuwa na mafuriko kidogo ili damage, ilileta shida yani kwa wananchi. Akaenda aka attack the governor of Mombasa ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir. Kumwattack, nobody responded. Nobody Hata mawaziri wake Abdulswamad ambao amewajiri, nobody responded to Rigathi Gachagua.
Responded.
They feared him. Yeah. Mimi Dan Owino Alwar, I stood.
Ukatoka.
Nikaita media. Nika respond. Nilipo respond, ilienda viral. Ilipoenda viral, Rigathi Gachagua akaiona. Alipoiona akatumana DCI.
Kwako. Sasa hiyo uko pande gani?
Niko Nairobi. Hapo naishi Umoja. Akanitumania DCI, DCI wakaja kwangu wakanikosa. Nilikuwa wapi? Kwa Omosh wana?
Kwa Omosh wana.
Wakati huo Omosh anaishi Soweto. Niko ndani kwa Omosh na Nuru Okanga yuko nje. Amekaa. Nuru Okanga akaona Subaru. Akaona hii ni Subaru.
Subaru.
Akaona kama imemkujia, akatoka mbio.
Akatoka mbio.
Wale jamaa wakaingia mpaka ndani. Walipoingia ndani wakanipata. Hii ndio ile ilikuwa tulikuwa tunatafuta. Hii wakaangalia picha yangu kwa simu yao na wakaniangalia. Yaani hii mtu. Sasa Omosh akakuja akaleta fujo, mnaingiaje kwangu hivi ni na nini? Ushaona? Wakapiga Omosh huko. Mimi nilipigwa na hii matako ya bunduki hapa. Nilipigwa nayo hapa. Nikazima. Bibi Omosh pia alipigwa, alikuwa na mimba. Mimba ilitoka, my friend.
Ah, pole.
Mimba, bibi Omosh alikuwa mjamzito. Ilitoka. Ile beating tulipokea pale ndani bro.
Kubwa.
Yani mi naomba tu yani mtu asiwahi pitia kenye tulipitia. Sasa walinibeba wakaniweka kwa Subaru yao, wakaacha Omosh hapo, wakanipeleka industrial area. Kule ndo niliamka nikapata fahamu. Nikapewa maji nikanywa. Beating ikaendelea. Kapigwa beating, kapigwa beating, kapigwa beating. Sasa pale pale wakafanyaje? Wakaniambia wewe unajua makosa yako? Ah. Wakanionyesha ile video nilipinga Gachagua. Mbona unapinga mzee? Mbona unapinga deputy president? Ah, nikamwambia hii si ni siasa, na siasa ni kupingana ama kusapotiana. Wakanipiga, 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 wakanipiga bro, 2 weeks napigwa, sipelekwi kotini, sipelekwi pale. Sasa kulikuwa na askari pale ambaye sababu kina Omosh wananitafuta, hawanipati, nimepelekwa wapi? Wakatoa mpaka media. Dan Owino Alwar amechukuliwa na DCI, hapatikani.
Hapatikani.
Kwa hivyo wananchi, tusaidieni kutafuta Dan Owino Alwar.